Kwa kweli. Lakini mwaka ulivyoanza nilimpa Mungu majukumu. Nikamwambia Mungu, katika hii 100% naomba ikatimie, yani mambo yangu ni kama 100%. So mpaka sasa hivi namshuhudia Mungu katika mambo 100, 75% ya mambo yangu yanaenda yakiwa sawa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Yaani wewe ulimwandikia Mungu barua.
Kingine kwa maombi
Tunaita, yaani unajua watu waliookoka wanamwendea Mungu kiolela. Wewe weka mkataba, andika vitu vyako 15 ambavyo unaambia hivi lazima unitendee. Bwana asifiwe. Nabii Oliver huwa anaifichaga sana dayari yake kwa sababu ukikuta nimeandika unaweza kusema nabii anaomba na nchi. Kuwa na tabia ya kumwandikia Yesu barua, mwambie jirani yako mwandikie Yesu barua. Uwe unamwandikia Yesu barua. Unachukua karatasi unaandika vitu unavyotamani Mungu akufanyie kwa mwezi, kwa miezi mitatu, kwa miezi 6, kwa mwaka. Alafu baadaye akitenda unaenda pale unatiki. Haleluya. Haleluya. Hebu pokea hiyo maarifa. Nimefanya katika maisha yangu na nimefurahi kwa sababu na dada amefanya. Asilimia 75 umejibiwa, eh?
75% imejibiwa.
Sema asante Yesu, maana umenijibu na mimi. Kabla mwaka hujaisha, mambo niliyoomba, asante kwa sababu umejibu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio shuhuda yako, eh? Ina mikono yako juu. Baba, wewe ni Mungu mwema mwaminifu. Namna binti huyu alivyosimama na kukushuhudia, asante kwa muujiza katika maisha yake. Natamka afya njema na kibali na upendeleo mwezi wa 11. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.